Gilly Bonny Online TV.
Lakini unapofika sehemu lazima tuongeze nguvu sisi kama taifa kusimamia sheria na taratibu na sera. Hatuwezi kukubali Watanzania waonewe hapa ndani ya nchi yao. Mgeni atakuja kufanya kazi kwa utaratibu uliowekwa na sheria. Hazuiwi kufanya kazi na atafanya kazi na kutoa kazi za staha kwa Watanzania, lakini sio kwa kuwaonea na kuwagandamiza. Kwa ndio maana tuko hapa na ni maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba vibali vya kazi tutavitoa, lakini kwa wale wanaofuata utaratibu wetu ndani ya nchi. Hakuna aliye juu ya sheria. Sasa tutasimamia kwa wivu mkubwa na kwa kuhakikisha Watanzania wanapata maslahi yao. Kwa mfano hapa sijaona pia sera ya masuala ya ukimwi kazini, policy yao ya working policy, kwa maana ya sera ya kazi, wana utaratibu gani wa uajiri, kufanya nini, makubaliano ya mikataba na kadhalika. Collective bargaining haipo, chama cha wafanyakazi hakuna, mazingira ya kazi urafiki. Sasa hivi tutoke hapa tuende nikaone chooni, wapi mnajisaidia? Tuko wengi hapa, si ndio? Tukitaka kwenda kunawa mikono wapi tunaenda? Afya kwa ujumla, mazingira haya itokea sasa hujavaa kofia, wengine wana kofia hapo wamebandika leo tu, unaona? Nikiwauliza wafanyakazi tena, nimepewa ushuhuda hapa kwamba ukimpigia simu na mwanasheria amesema hapa, unampigia simu mtu anakuambia mimi niko good one,
Lakini mkataba
mkataba unaonyesha you are home. Sasa wewe siku ukipata shida unaenda mahakamani, unaambiwa watu kutambui kwa sababu sisi kampuni hatujakuajiri sisi. Lakini pili ni ukwepaji wa kodi. Uwezo ukawa na main company na subsidiary companies ambazo haziko registered na hazieleweki zinafanya kazi kwa utaratibu gani. Nani kaajiriwa wapi? HR mgeni na ambaye kimsingi hana work permit. Hatuwezi kukubalia, sio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia. Tunasimamia sheria. Kama wanafikiri kuna kwenda likizo, hakuna likizo ya sheria na hakuna aliye juu ya sheria. Na ni maelekezo ya Rais yeye mwenyewe kwa kauli yake kabisa, hakuna mtu aliye juu ya sheria, tutachukua hatua. Wageni wafanye kazi kwa staha na kwa mujibu wa sheria, na wazawa nao wafurahie uwepo wa nchi yao na wapate maslahi yao kwa mujibu wa sheria. Hakuna kuonea mtu wala kumpendelea mtu. Na ndio maana tuko hapa. Tunawahakikishia serikali yenu inawajali, inawathamini na kuwapenda sana, ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana tumekuja hapa. Na Mheshimiwa Rais, mnakumbuka alivyoingia tu madarakani, alianza na ajenda ya vijana, akakutana nao Mwanza, vijana wa nchi nzima, si ndio? Lakini anatambua nguvu kazi ya taifa ni vijana. Na ndio maana tunahakikisha usiku na mchana tunaangalia kuhusu sera za vijana inafanyiwa marekebisho, tunaangalia sheria zote zinazomhusu kijana, maslahi yake kwenye fedha, kwenye mikopo, kwenye kila kitu, na sehemu zote alipo kijana ndipo serikali ya Mama Samia ipo. Mpigieni makofi mengi Mama Samia. Vijana oye! Basi asanteni sana, ngoja tuendelee. Haya tunaenda kuyafanyia kazi, wala sio kwa kuchelewa, kwa sababu ndicho kilichotuleta. Wewe utaona matokeo yake. Na kwa kuanza tu tunaanza na hao ambao tumewakuta wanafanya kazi kinyume cha utaratibu, tunaondoka nao kwenda polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi.
itoshe tu kusema kwamba sisi Wanatemeke na kwa niaba ya Wanatemeke lakini hususan serikali tunakushukuru sana kwa hii ziara yako. Na kama tulivyokupa taarifa pale ofisini, ni kweli Temeke ni eneo la kimkakati kwa maana kwamba kuna uwekezaji mkubwa kwa viwanda, biashara, kuna ma-ICD ya kutosha ambao vijana wetu wengi ndipo wanakopatia kula yao ya siku. Lakini tumekuwa tukipata changamoto kwamba utaratibu unaotumika kidogo haueleweki na hauko wazi na unakuwa ni kandamizi kwa hawa vijana wenzetu. Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa kuweza kufika hapa kwa maelekezo ambayo hayo uliotoa, lakini kikubwa naomba sana Mheshimiwa Naibu Waziri, wale wote ambao wanakiuka utaratibu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaweka mazingira mazuri ya uwekezaji ndani na nje ya nchi, kwa maana wawekezaji wanaotoka nje lakini wawekezaji pia wa ndani. Kwa hiyo ni vyema wakazingatia maslahi ya wale ambao wanawasaidia kutengeneza zile fedha, kutengeneza zile profits. Sasa kinyume na hapo tunakuwa tumsaidii Mheshimiwa Rais, kwa sababu manunguniko ya hawa ambao wanafanya hizi kazi ni mengi, na manunguniko yakiwa ni mengi, kiukweli tafsiri yake ni kama serikali haifanyi kazi na haina usimamizi mzuri. Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa kufika, na ni matumaini yangu wale wote ambao wanakiuka watachukuliwa hatua stahiki kulingana na sheria zetu zilizopo za nchi. Lakini kikubwa niendelee kusisitiza, sisi kama viongozi ndani ya wilaya ya Temeke tutaendelea kusimamia na kufanya operation mbalimbali na kuendelea kufuatilia, je, Hawa watu wanaoajiri vijana wanafanya compliance, wanazingatia sheria zilizopo, lakini kikubwa wanatengeneza mazingira mazuri kwa wale ambao wamewaajiri. Kwa sababu hatupendi kila siku sisi tunakuwa kazi yetu ni kuwasaidia wao, na sisi tumekuwa ni sehemu ya HR team, tumekuwa extension ya HR team, kwa sababu wao kazi ambao wao ilibidi waifanye wanaileta kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, sisi ndo tunaanza kutatua changamoto zao.
Extension ya
Kwa hiyo hili naomba likomeshwe, na ninaamini kwa sera nzuri ambazo mnazitunga kupitia ofisi yenu na usimamizi mzuri tutaenda kukomesha ili wananchi wa kawaida waone matunda ya uwekezaji ndani ya nchi yao ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nikushukuru tena kwa hii ziara na niendelee kusema kwamba maelekezo ambayo utayatoa sisi tutayazingatia, lakini tutaendelea kusimamia na kuhakikisha vijana wote wanaofanya shughuli zote zile kwenye maeneo ya uwekezaji, iwe ni mwekezaji wa ndani ama mwekezaji wa nje, wanapata stahiki zao, kupunguza manunguniko, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Kama wewe unapata mabilioni, basi gawana na wenzako, wale ambao wanakusaidia kutengeneza yale mabilioni, nao wape haki yao, ili basi wote tuweze kufaidi keki ya nchi, tuweze kuneemeka ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Kwa mujibu wa hizo kula ambazo zimepita hapo, tunaona wengi wamesema kwamba ni ndio. Kwa hiyo kama ni ndio, kuna ule msemo anasema wengi wape. Sasa nilikuwa naomba kwa sababu kwa huku tunavyojua mara nyingi mipango ya serikali inakuwa ni mipango ya muda mrefu. Kwa hiyo hizo kula ambazo za ndio, nilikuwa naomba kwamba serikali tujaribu kuzishughulikia kwa haraka kama itakavyowezekana. Lakini pia miongoni mwa hizo kula wengi wamesema ndio, wame mention hizo matatizo hapo, lakini huenda ikawa tatizo likawa likaanzia kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa naombi kabla, baada ya kumaliza shughuli zenu, kuna kitu, yani kuna makubaliano kati ya pande mbili. Kwa hiyo na makubaliano ni kimkataba. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mkitoka hapa basi mjaribu kupitia mikataba ya wafanyakazi, huenda changamoto zikawa zinaanzia pale.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.